Khadija Omar Kopa, leo umekuja jijini Mbeya kuja kuwatembelea hawa.
Naam.
Labda dhamira ya kuja kwako na ujio wako ni nini?
Dhamira ya kuja kwanza, tumekuja kwenye hii sauti ya wanawake, lakini tukaona sauti ya wanawake pamoja na mambo ya watoto, ni watoto ni sisi wanawake, unajua ndio walezi wa watoto. Kwa hiyo tukaona bora tuje tutembelee watoto waliokuwa na mahitaji maalum, tuje tuwatembelee watoto wetu na kuwaletea zawadi na kuzungumza nao na kula nao chakula cha mchana. Kwa hiyo tumekuja kwa sababu ya function hiyo ya wanawake, lakini tukaona tufanye na hii kazi ya kutembelea watoto.
Bi Khadija, mimi natamani sana kujua siri ya kuwa na sauti murwa. Unazeeka na uzuri wako na bado unaendelea kuwa na sauti nzuri. Labda siri ya sauti yako hivi kwa hivyo ni nini?
Najitunza mimi, situmii urabu wowote, pombe, sigara, sijui marungi, sijui nini, mimi situmii. Mimi ni maji na vitu vya kawaida, yani silewi wala sijui sivuti mabangi, na ndio maana najitunza na mimi mwenyewe najitunza, situmii makrimu, situmii mambo mbalimbali yanomfanya mtu achakae. Kwa hiyo ndio maana nadhani na urembo wangu natumia vitu vya kiasili, mafuta ya nazi, olive oil, vitu vya kawaida.
Labda unaeleza nini wasichana wanaokuwa sasa hivi wanaopenda kutumia mikorogo korogo na nini na sura zao zinakuwa sio mororo? Maana wewe bado mpaka sasa hivi sura yako mororo.
Mimi nawaambia wasichana wasijiharibu na ngozi zao, kwa sababu kwanza kiafya sio nzuri, wanaweza kupata makensa, magonjwa mbalimbali yako, vile vitu wanavyovitumia hawajui vitawaathiri vipi. Na vile vile utaona mtu anachakaa upesi, anakuwa kijana lakini ngozi inakuwa imekunjana usoni kwa sababu ya kutumia makrimu na mambo mbalimbali. Kwa hivyo nawaambia wajitunze, ngozi zao za asili ni nzuri, wasipende kutumia vinywaji vya zaidi, maana kunywa kinywaji wakati mwingine watu wanapenda, lakini usipende kulewa sana, mambo ya mabangi, mambo ya kisasa. Unajua, na hujawa mtu wa kisasa kama hujala unga, hujavuta bangi, sio kitu kizuri. Kwa hiyo wajitunze, wajiweke vizuri, nadhani na unapojiweka vizuri hata ngozi yako, siha yako, muonekano wako pia kwa Mwenyezi Mungu unakuwa uko vizuri.
Sasa mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV atatamani kujua kwamba huyo anaongea ni Khadija Kopa kweli. Anataka kusikia ile sauti yako mororo kabisa unaoitumia wakati tunaimba. Ikoje ile sauti yako?
Top top in town, mama madoidoi, bado nipo wanjani, wasarka kohoi, hawajui afanye nini, anatambisha tauna wachezesha mchaka mchaka. Angalia MbeyaYetuOnlineTV, ndio habari ya mjini, ndo maana yake.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.